Nikaangalia nikaona hii sio kawaida. This is training. Hallelujah. Ati anajua mtu kabla akimbie mahali pa kumkamata ni mshipi. Hallelujah. Kwa sababu imewekwa kwa mawazo, anajua tu huyu mtu njia yangu ya kumweza. Yule askari alikuwa mwanamke na huyu alikuwa mwanaume. Njia yangu ya kumweza ni kukamata mshipi. Hawezi enda mahali. Hallelujah. Wapendwa, until here change. Joshua 1 verse 8. Joshua 1 verse 8. Ningeomba tusomee haraka kwa ambaye amefungua, kwa sababu muda wangu umeisha. Nani amefika pale? Kitabu cha Yoshua kiko mbele ya Kumbukumbu la Torati.
Hakikisha kuwa hutakisahau kamwe kitabu hiki cha sheria, bali kila siku utajifunza kitabu hiki mchana na usiku, ili upate kutekeleza yote yaliyoandikwa humu, nawe utafanikiwa na kustawi popote uendapo.
Amen. Hakikisha kuwa hautasahau kitabu hiki cha sheria. Tunaongea about the Bible. Hallelujah. Kwa kuwa kile ambacho kimeandikwa ndani, kwa nini anaambiwa hivyo? Asome kila siku. Hallelujah. Na kila wakati kile ambacho kimeandikwa ndani kitabadilisha mawazo yake. Na mawazo yatakapobadilika, huyu mtu atakuwa successful. Hallelujah. Na ukumbuke ni mtu ameitwa na Mungu, ni mtu ameambiwa na Mungu, nitatembea na wewe. Hallelujah. Kuwa hodari, mimi niko na wewe. Hallelujah. Lakini ameambiwa hakikisha kuwa, hakikisha. Hallelujah. Liangalie neno hakikisha. Ni kukwambia usisahau. Na njia nyingine lazima utie juhudi katika hiki kitabu cha sheria, the Bible. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu pale ndipo mawazo yetu wa Kristo yanabadilishwa. Pale ndipo kuna baraka zetu. Pale ndipo tunapata kufaulu. Maana hata Joshua pale anaambiwa, hapo ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi. Haleluya. Wapendwa, tukubali discipline ingie hadi kwa mawazo yetu tukaweze kubadilika. Haleluya. Inatusaidia, kiki kitabu cha sheria kinatusaidia kuondoa the former thing. Haleluya. Ephesians 4 verse 22. Waefeso 4 mstari wa 22. Ephesians 4 verse 22. Umefika pale?
Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya.
Amen. The former ways. Hallelujah. Zekaria 1 mstari wa 4. Zekaria 1 mstari wa 4. Zekaria 1 mstari wa 4. Moses, umefika hapo?
Zakaria 1 mstari wa 4. Msiwe kama wazee wenu ambao manabii waliwaambia waachane na mienendo yao miovu na matendo yao mabaya, lakini wao hawakusikiliza wala hawakutii.
Amen. Amen. Hao hawakusikiliza wala hawakutii. Hili neno linatuweka upande wa discipline ili tuachane na the former ways, the former teaching and the former story. Hallelujah. Wapendwa, unaposoma neno, unapoingia katika neno la Mungu, linakutoa kwa yale mambo uliambiwa ati unajua kwa kabila letu lazima ukue hivi, lazima ufanye hivi, lazima uenende hivi. Zingine zilikuwa fiction za dhambi. Haleluya. Ziliwekwa pale kwa sababu watu walikuwa wanataka kuhepa dhambi fulani. Lakini usipoingia katika neno utafuata mambo mengine ambayo sio sawa, na mawazo yako yatakuwa yamedanganyika, na Mungu atangojea utrain, bado utakaa katika kiwango kimoja. Haleluya. Katika hii Biblia kuna watu walifuata, waliambiwa na baba yao wasijenge nyumba, wakaage kwa hema kila wakati. Haleluya. Walipoambiwa hivyo walikaa hadi wakati wao wa ukombozi ulipofika, lakini walikaa miaka mingi kwa shida. Haleluya. Wapendwa, sijui ni nini unajua cha familia yenyu. Familia yenyu hatufanyangi, familia yetu hatuendangi hivi. Haleluya. Wewe soma Biblia, fanya vile Biblia inakwambia, sio kile ambacho familia yenu inakwambia. Haleluya. Sikwambii wache mambo ya familia yenu, sikwambii wache mambo ya kabila yenu. Haleluya. Lakini kuna mengine sio godly, mengine yanaleta chuki kati yako na Mungu na yanakuzuia kusonga mbele. Haleluya. Angalia, test and see. Haleluya. Yaangalie ili usikae pale kwa training ground ukigoja pengine unatrainiwa ili hii kitu ya nyumbani kwenyu iache, Mungu aenende na wewe akutumie, lakini hauachilii. Anasema na wewe hadi wakati utaachilia, tuenende pamoja. Haleluya. Maana kuna wengine tuseme mambo umebeba tu ya jamii, ukiinuliwa utaenda kufundisha watu tu mambo ya jamii. Haleluya. Eh? Yesu akasema sio kile mtu anachokula kinachomnajisi, bali ni kile kinachomtoka mtu. Haleluya. Wapendwa, angalia kile kitakacho kutoka, maana Yesu hataki kukuachilia uende kwa huduma wakati hauna training enough. Usije ukatoa kitu kibaya kikaharibu watu, usije ukatoa sumu ikaangamiza watu. Haleluya. Sitaenenda sana, nitafikisha hapo, lakini be trained early. That is the way you will enjoy your best. Haleluya. Kile ambacho umeaminiwa utakienjoy mapema ukikubali training yako mapema. Utamfanyia Mungu kazi mapema ukikubali training yako mapema. Wacha nidhamu yako ionekane mbele za Mungu mapema. Haleluya. Nidhamu kila mahali ionekane mbele za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Tutakuja kuziangalia wakati wa Mungu atakapopenda ni nidhamu za namna gani tunahitajika, ni gani hizi zinahitajika kuonekana mapema. Haleluya. Lakini hata mtoto hawezi kutumwa dukani ikiwa tabia yake ni kwenda na kukula zile pesa ametumwa nazo dukani ama kupoteza. Kutaangaliwa mwenye anaweza kutumwa dukani na alete kile ambacho ametumwa alete.